Mimi Fatuma Magesa.
Ndio.
Tunapata tabu kwa mtiririko wa maji kama hivi. Kwenye maji kama hivi mvua inanyesha, afu makaburi ndo kama hivi yanavyoondoka. Kwa tunapata tabu sana yani. Na nyumba zinaporomoka kama hivi mnavyoziona. Tunapata shida sana yani.
Kwa hiyo wito wako ni nini kwa serikali? Kwa sababu walikuja mwanzo wakasema wanatengeneza, lakini sijui wako wapi.
Ndio hatujaelewa mpaka dakika hii yani.
Kwa hiyo wito wako ni nini kwa serikali?
Wito wangu tunaomba tu serikali tusaidie kwa mambo kama hayo, makaburi yanaporomoka na mfereji utengenezwe kama kawaida.
Mimi naitwa Jacob Luanda. Kwa kusema kweli, hali hii na mvua kujenga haiwezekaniki. Unaona, kwa sababu kama vile hali kama ile pale unaweza kujenga kweli? Unaona, kwa hiyo hali hii sasa hivi inakuwa sio nzuri mpaka wakati wa kiangazi kama kujenga, lakini sio kwa kipindi.
Tabu gani ambazo mnapata katika maeneo hasa mvua inaponyesha?
Maji yanakuwa mengi, mnashindwa hata, mnapata tabu hata ya kuvuka.
Hali ikoje?
Mpaka sasa hivi kwa sababu nyinyi wenyewe mlivyoamua kipindi cha mwanzoni kabisa tulivyokuja si mabondeni huku tunateremka tukakuta kuna kamba kwanza imepigwa kwa ajili ya makaburi ya maeneo ya huku na mengi ya Kikristo ndio yanaporomoka zaidi, ya Waislamu yapo kwa juu kule. Kwa hiyo tukaambiwa hapa kawaida ya makaburi ya huku yanayovunjwa, ndugu wenyewe watakuja, mwenye ndugu yake atachombolewa makaburi, yatatolewa mifupa, mwenye ndugu yake atachukua mifupa yake ataondoka nayo, ataenda kuzika kokote. Lakini mpaka sasa hivi hatujaona utaratibu aina yoyote kuja serikali labda wavunje makaburi watoe mifupa, ndugu waondoke nayo.
Kwa hiyo sasa
Sawa, mpaka sasa hivi ni kweli kabisa maporomoko bado yapo, na kama unavyoona majumba yanazidi kuondoka na makaburi kama vile mengine masanduku yanaonekana pale mbele. Umeona bwana, na mvua ndo kama hizo zinakuja, lakini utaratibu bado hatujauona sisi.
Yaani mimi naitwa Yusuf Muhammad, ni mkazi wa huku. Kusema kweli, ili swala limekuwa kubwa zaidi sana. Watu wameandikishwa hapa, kama makaburi yote yanaondoka, yanaondolewa yote haya, na majina yameandikishwa, ila makaburi hapa atatolewa, mwenye ndugu yake aorodheshe majina, yameorodhesha majina, na vile vile watu wote hapa tumeonyesha majina yetu pamoja na mimi mwenyewe. Ili diwani alikuja, alimtuma kijana hapa, amekuja kuandikisha andikisha hapa, ila wanasema sisi hatulipi hapa. Kukubwa sisi hatulipi. Mwenye ndugu yako kama serikali itakuja itafukua hapa, ishapofukua tunawapeleka Mwanagati. Ila kama una ndugu yako basi wewe unataka ukazike mwenyewe huko kijijini Usalamuni, basi utagewa kibali, utafukuliwa, utapelekwa huko kijijini. Hiyo ndio hasa mpaka sasa hivi ili zoezi nalo limesimama, kila tukiwauliza bado tumeshaandikisha majina yetu na vile vile namba zetu za simu zipo kule serikali za mitaa wametupigia, lakini nalo zoezi bado limekuwa bado mpaka sasa hivi, na hali ya kuwa makaburi ya sasa hivi tena yanazidi kuondoka ya Kiislamu, majumba yote yanaondoka ondoka, ndio kama hivi hali inavyoona kabisa.
Ikoje hapa na hasa mvua ikinyesha?
Yani hatari ya mto ndio usiseme kabisa. Hapa hatari ya mto, hata hizi taka hata zisaidii kitu. Pindi mvua zinavyokuja kwa wingi, hizi taka hazisaidii kitu. Yaani hizi taka zinasaidia hizi mto mradi usimegeke huko kwa makaburi. Lakini hivi huu mmong'onyoko pindi mvua inaponyesha titi, yani inatitia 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 mpaka mifupa ya watu, sanda za watu, kila kitu yani zinakuwa zinatoka.
Mimi naitwa Shabani Swedi Nyambi. Hali halisi ya hapa ndo kama hivi inavyoonekana, sio nzuri. Sasa sijui kwa serikali wenyewe wana ajenda gani juu ya kutengeneza hii barabara hapa. Tumeona magreda siku mbili tatu hapa wamesema watakujenga barabara na kujenga makaburi haya, lakini mpaka dakika hii bado sijaelewa nini ambacho kinaendelea, zaidi ya kuchukua mchanga ukadampo kule mchanga na kuuza basi.
Labda adha gani ambayo mnapata na hasa mvua inapokuwa kubwa?
Hasa ya hapa ni hivi, hatuwezi kuvuka mpaka mtu ubebwe, kama maji yakizidi sana ibidi uzunguke kule darajani yani. Kwa hiyo ndo adha ambayo tulikuwa nayo kwa sisi wananchi ambao tunaishi maeneo ya hapa yani, kivuko hapa hakuna.
Eneo.
Kwa jina naitwa Gabriel Makuya Baya almaarufu kama Jembe. E bwana, hapa kama unavyoona mazingira si salama.
Sio kiafya tu, hata kwenye mazingira ya kuvuka watu wa pande ya pili kuja pande nyingine. Wamechimba mashimo, watoto kuvuka ni hatari, kwa sababu tuna watoto wengine ambao wanavuka huku kwenda mashuleni japokuwa wako likizo. Kwa hiyo kiukweli serikali imekuwa niseme kama ya kitapeli fulani, kutapeli wananchi kimaongezi. Maana kama wiki 3 na 5 zilizopita walisema wanajengea huu Msimbazi ili usiendelee kumong'onyoka, pawe na usalama kwa wananchi, lakini tumeona magreda yanakuja yanachimba mchanga, yanabeba mchanga, yanaondoka na magari yao yaelekezi. Sasa hatujui ni kweli wanachimba mchanga au ni kweli wanataka kutujengea au wanaturubuni tu mradi wazoe mchanga kwenda kujengea sehemu zao zingine. Kweli kiusalama ni mdogo, kama unavyoona watoto wadogo hawa wanakuja kucheza Msimbazi, wanatoroka wazazi wao. Kwa hiyo ni mazingira hatarishi mheshimiwa.
Yale kaburi limepatiwa ufumbuzi.
Swala la kuporomoka makaburi kama unavyoona inaendelea kuporomoka, na waliweka kamba zao kunyoosha kwamba watarekebisha makaburi yatachimbuliwa. Kuna mahali walisema serikali wameandaa kwa ajili ya kwenda kuhifadhi hivyo vitu ambavyo vitatoka hapa, lakini mwendelezo wake hatuoni chochote zaidi ya makaburi yanazidi kwenda na maji, na hali halisi kama unavyoiona ya mvua inazidi kuwa hatarishi kwa makaburi kusafiri.